Bwana Waziri, karibu sana.
Asante, mnanisikia?
Tunakusikia hasa, naam. Loud and clear, tunakusikia hasa vizuri, asante. Karibu sana kwenye gumzo letu hili na tunashukuru kwamba umepata wasaa kuungana na sisi.
Kidogo tu. Yeah. Asanteni jamani, nashukuru sana kwa mwaliko.
Asante sana kwa kuja. Naam, tuanze moja kwa moja kwa sababu tunajua mitandao yetu ilivyokuwa na tabu. Suala la mwanzo kabisa hapo nadhani kwamba ni kupata picha ya jumla ili tu kujitayarisha kwa ajili ya yaliyomo ndani yake. Tupatie picha ya jumla ya suala hili ambalo tunalizungumza hapa, suala la ukodishaji wa visiwa Zanzibar.
Mm.
Likoje, lipo katika hatua gani mpaka hivi sasa, na kipi ni kipi ambacho wananchi wangepaswa kujua kutoka upande wa serikali?
Sawa, asante sana, na kwanza nianze kwa kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika katika forum hii na kuweza kujadili masuala yetu muhimu ya msingi ambayo yanahusiana na maslahi mapana ya taifa letu. Lakini pili ni washukuru waandaaji wa hii forum kwa kunipa mwaliko. Niseme tu kwamba nimefarijika sana kupata nafasi hii. Nikienda moja kwa moja katika mada yetu, kimsingi serikali ya awamu ya nane imefanya maamuzi ya maksudi ya kuanza taratibu za ukodishaji wa visiwa vyake kwa ajili ya kutanua wigo wa utalii, lakini vile vile kama sehemu ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunafahamu Zanzibar tuna zaidi ya visiwa 56 vidogo vidogo ambavyo kwa muda mrefu ni visiwa vichache sana ambavyo vimekuwa vimetumika kwa ajili ya masuala ya utalii. Kwa hiyo serikali ya awamu ya nane kupitia uongozi wake mahiri sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ikachukua hatua za makusudi sasa kuweza kutafuta wawekezaji katika kuweza kuvitumia kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Wenzetu ambao wanatuzunguka Seychelles na Mauritius na wao pia wanatumia visiwa vyao vidogo vidogo kama sehemu ya kutanua wigo wao wa utalii. Kwa hiyo na Zanzibar tumeona kwamba ni muda mwafaka sasa kuweza kuchukua hatua hiyo ili nasi tuweze kuwa ni kutoa, kuweza kutoa ushindani mkubwa zaidi. Kama tunavyofahamu sekta ya utalii ni sekta ambayo ina ushindani mkubwa sana na inatakiwa ujipange vizuri kweli kweli ili na wewe uweze kuvutia wawekezaji wale ambao tunawaita high end tourist kuja katika nchi yako. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba hatu operate kwenye vacuum, kwamba tuna ushindani mkubwa na majirani zetu, ndio maana tumeona kwamba tuvitoe hivi visiwa kwa maana ya kuvilease ili wawekezaji waje kuwekeza na hatimaye tuweze kunufaika kama nchi kwa kutanua wigo wetu wa utalii, lakini vile vile kwa kuongeza kipato cha nchi yetu. Katika serikali ya awamu ya nane haikuwa ni ya mwanzo katika kufanya tathmini ya utoaji wa hivi visiwa. Kuna task force ambazo zilishawahi kuundwa hapo nyuma, kamati mbalimbali zilishawahi kuundwa hapo nyuma na walikuja na taarifa very comprehensive ya kuishauri serikali juu ya hatua ambazo inaweza kuchukua katika kuvikodisha hivi visiwa, na ni bahati mbaya sana kwamba lakini serikali ya awamu ya nane inaendeleza kile ambacho tayari kilikuwa kimeshashauriwa kutoka kwenye awamu ambazo zimepita, na tuna mifano mizuri ya visiwa ambavyo tayari tumeshavikodisha ama vilikuwa vimeshakodishwa hapo nyuma kutokana na uwekezaji ambao uko pale na ya utalii wa kwenye visiwa, unafahamu ile value ambayo ipo katika kisiwa.
Haya, basi wakati tunamsubiri Atakaporudi tena, bila shaka tumeanza kupata muhtasari wa ambayo anayazungumzia. Amezungumzia kwamba lengo la serikali kukodisha visiwa ni kukuza utalii na kuinua uchumi, kwamba Zanzibar ina visiwa 54 ambavyo vina uwezekano wa kufanyiwa ukodishaji na kukuza utalii, na katika kusaka wawekezaji kwenye visiwa hivyo waliangalia mifano ya wenzao wa Maldives na Seychelles, kipi ambacho wanafanya kutumia visiwa vyao kama hivi ambavyo wanataka kutumia wao upande wa Zanzibar au ambavyo wameanza kutumia na kama ambavyo sentensi zake za mwisho wanazungumza kwamba si mara ya kwanza kwa Zanzibar kufanya uamuzi huo. Wao tu walichofanya ni kutumia mapendekezo ambayo waliyakuta ambayo yamefanywa na awamu iliundwa vikosi kazi katika awamu zilizopita, wakaandaa ripoti nzuri kabisa, na ndio ambao ripoti hiyo ambao wanaitumia wao saa hizi kwa ajili ya kutekelezaji. Kwa hivyo ni kama kwamba hili jambo halikuanza na wao katika awamu hii, ila wao wameamua kwamba walitie njiani na waliendeleze. Kwa hivyo kwa maana kusema kwamba palifanyika tathmini ya ukodishwaji, wakaangalia namna ya kupata kutumia visiwa kama hivyo kupata uwekezaji ambao ni mzuri unaitwa high end, ambao utapata watalii ambao wana hadhi ya hali ya juu, na kwa hivyo ni jambo ambalo kwa mpaka hapa ametupa background au muhtasari wa yaliyotokezea huko nyuma. Tunamtarajia kwamba atarudi tena sasa hivi hapa Bwana Waziri, nadhani kwamba okay, ameshatumia tuna mwaliko, tunadhani kwamba atarudi tena sasa hivi hapa. Hayo ndio ambayo nimeyapata kwa upande wangu mpaka sasa kutoka kwa waziri. Wakati tunamsubiri, bila shaka kama kuna mtu anataka kusema kitu. Ibrahim, tafadhali.
Nitaka kuongea the merits kwanza, maana I've been in Zanzibar and in the industry for 10 years na ile kwamba hizi island zina manufaa makubwa sana, hasa sasa kwa hawa high end clients. Tutaona kama Mnemba Island ambayo is a private island, kuna And Beyond Lodge, one of the most prestigious and luxury resorts in the world, na Thanda Island pia, and they're doing really well. Management yake ni nzuri na traffic, the traffic is huge pia, so the government pia inapata mapato out of it. Wasiwasi wangu akija Mheshimiwa Mudrik anisaidie kidogo because ye ataongelea the benefits. Nataka tu atuongoze kidogo kwamba ni namna gani. Concern zangu kubwa ni mbili, kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya tabia ya nchi na visiwa hivi viko hatarini baadaye, aidha kama sio kuwa kupotea au kuathirika. Nitaelezea kidogo tu kwamba kulingana na kuongezeka kwa the sea levels duniani, kuongezeka pia kwa joto kwenye maji, hizi coral reefs zinafanya erosion, zinaanza kumomonyoka na the coral reefs zina manufaa makubwa sana kwenye marine life. Tukiwa tunauza hivi visiwa, je, sera yetu kama Zanzibar ya masuala ya mazingira na uchumi wa bluu na kulinda hizi rasilimali, the marine life in general, inakuwaje? Tutaona kwamba kuna jamii ya miti ambayo ni muhimu sana kwenye kusupport marine life kama mangrove. Ukienda pale Chwaka Bay maarufu kama Jozani Bay, Jozani Forest, kuna lot of mangroves, lakini miti ile inakatwa, lakini the marine life inategemea sana hizi mangrove species kwa ajili ya ku maintain their life. Ukienda pia sehemu Masingini kule Masingini Forest Reserve bado manispaa zimeshindwa ku maintain hizi rasilimali, watu wengi wanakata ile miti. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba tunaviuza, that's very good, lakini je, tuna mpango gani wa kuziweza kuzitunza 10, 30 years kwamba vizazi vitavyokuja waweze kunufaika na hivi vitu. Concern yangu ya pili kwa mheshimiwa ni kwamba nitatoa mfano na ni kitu ambacho nakifanya sijahadisiwa because I've lived with it miaka 10. Mgeni akienda pale na slave market ni $5, shilingi 11,000. Mimi napeleka magroup mengi pale, Na bargain ule lady pale anayesimamia wageni tunaongea naye anakwambia na wageni 10 nalipiga wageni saba, wengine namtoa. Hiyo ni slave market. Ukienda sehemu ya Fumba, wageni wanataka kufanya safari blue, unabidi ulipie minai. Minai una bargain, unaandikwa kwenye karatasi. Anayesimamia pale haandiki popote, harekodi chokote, anapeleka hesabu yeye anayoitaka yeye. Ukienda Kizimkazi kwenye Dolphins, minai yake inakuwa the same same thing. Sawa. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba tunajaribu sana kupromote utalii ambapo ni one of the biggest source of the income. Je, tunalindaje? Tuna control vipi? How do we track this entries and payments serikali inayoipata ili sasa iweze kunufaisha jamii in general. Tunauza visiwa, najua hatutaka tujue the right figure au ile imetumika kwenye nini, natambua na naelewa the secrecy of that na naheshimu hilo, lakini sasa kuna hawa wananchi ambao walikuwa wanaishi kwenye hivi visiwa au hata vile visiwa vingine ambavyo kwa havina watu kabisa. What's the plan kwamba ili kwamba wao wawe sehemu ya this national cake inayopatikana. Thank you.
Asante ndugu yangu Ibrahim, nimeyanukuu maswali yako ambayo yamejiwa katika makundi matatu, si mawili kama ulivyosema. Moja ni kuhusu namna ambavyo changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na mazingira zinazingatiwa katika mkakati huu wa ukodishaji wa visiwa, na pili ni suala la ufisadi na rushwa ambavyo vipi namna ambavyo linaweza linazingatiwa, kwa sababu kuna mifano ambavyo tunaona ufisadi na rushwa ilivyotamalaki kwenye sekta hasa ya utalii, bila shaka na sekta nyingine, namna gani mambo haya yanaweza yanazingatiwa katika mkakati huu. Na la moja ambalo hukuliweka kando, umeliweka ni sehemu, lakini nadhani kwamba ni la peke yake, ni juu ya ushirikishwaji na ufaidikaji wa wananchi ambao wapo katika visiwa hivyo, ama kwa kuvitumia au kwa kuishi hasa. Nadhani kwamba akija Mheshimiwa Waziri tutaweza kumuuliza masuala haya. Nadhani nimeweka vizuri masuala yako tuliokusudia hayo matatu, eh? Anapokea simu. Haya, asante.
Naam, niko sawa, asante. Ndio hayo hayo, nashukuru sana Mohamed.
Haya, asante. Haya, naona pia hapa kuna Happison amewasha maiki yake kidogo. Happison, Happison,
Naam, naam, naam. Sijui mnanisikia vizuri?
Tunakusikia ndugu yangu.
Asante sana. Napata shambulio la network, lakini nafikiri nitajitahidi kadri ya fursa nitakayokuwa nayo hapa nitaitumia vizuri kuuliza swali langu. E, kwanza nilitaka kufahamu kwamba inapofikia hatua sasa mauzo yanafanyika ya visiwa, waziri anaweza akaweka majawabu ya utafiti uliofanyika kwamba sasa kunahitajika kuuza visiwa vile. Swali la kwanza hilo. La pili, vipi mikataba ya kuuza visiwa vile? Kuna wakati wananchi wamewekewa mikataba hiyo kuwa wazi, ikawa transparency na maanisha hiyo, au imekuwa giza kama lililotokea huko bara kule Loliondo na Ngorongoro, kwamba mikataba haijulikani ni mingapi na imefuatwa utaratibu wa kisheria, kwa sababu na hakika ikishakuwa ni nchi kama taifa, wananchi wana haki nayo sana katika kila linalofanyiwa na viongozi ambao wamepewa dhamana tu, isijekawa kwamba maamuzi yametoka kwa watawala ama viongozi hao na kufanya uamuzi wa kufanya biashara hiyo pasipo ushirikishwaji wa moja kwa moja kwa wananchi na mikataba hiyo ikawa wazi ili ijulikane faida ya taifa ni ipi ambayo itasaidia kupeleka huduma za jamii katika maendeleo ya wananchi wa Zanzibar. Kama ndivyo basi nitafurahi akinijibu sahihi kama ilivyokuwa baadaye na maswali mengine, lakini nitayajibu, nitauliza kadri muda utakavyoruhusu. Nakushukuru Mohamed, asante.
Asante bwana Happison, bila shaka tumeweka hapa haya maswali ambayo nadhani yapo katika makundi mawili. Moja, majawabu kuhusu tafiti ambazo zilifanywa kwa hivyo visiwa ambavyo vinakodishwa kama vina sifa gani na mambo gani kama hayo, Na pili uwazi wa hiyo mikataba ambayo imeingizwa au imeingia, inataka kuingiwa au imeingiwa katika huo ununuzi au ukodishaji wa visiwa. Nadhani nimekuelewa vizuri eh? Haya. Nilikuwa na Bwana Usi, ingawa wewe mwenyewe ni moderator unaweza kuzungumza moja kwa moja, nilikuwa unawasha mic. Vipi, ulikuwa umewasiliana na Bwana Mudrik?
Ah, naona bwana Mudrik nimemtumia invitation mara kadhaa, labda anajaribu kupanda, lakini nami yeah, nimemtumia invitation ya kupanda.
E, yupo chini hapa, inaonekana mawasiliano mabaya. Nasema namuona chini hapa, lakini sasa pengine mawasiliano huko aliko ni mabaya, labda kama kuna mtu ana ushauri wa kiufundi. Naona wengine wameandika kwenye back channel kwamba aondoke kwanza, halafu aingie tena. Kama tusikie Bwana Mudrik hapo, ushauri uliopo ni kwamba bora utoke moja kwa moja kwanza, halafu uingie upya. Anasema sasa
Eh, naona katoka sasa hivi.
okay, okay, alikuwa
Ta-
Nilimpigia nimemwambia atoke na akanambia ametoka.
ameandika,
Huyu anaingia tena.
amewasha, ameinua mkono sasa hizi.
Tayari ameingia na nishamu invite.
Haya, asante, naona ameinua mkono hizi. Unaweza kumruhusu kuingia hapo.
Tayari tumempokea sasa, lakini sijui kama
Haya, kwa hakika ameinua mkono sasa hapo.
tumepokea tayari mimi nimepokea mkono wake, lakini nimemtumia tena, labda ndo hilo bado tatizo la network.
Ah, okay, okay.
Inaonyesha network yake mbaya kwa sababu hata huku najaribu, hata nikimpigia anakuwa hapatikani, lakini anakuwa ananijibu mara moja moja.
Oh, maskini.
Ananiambia anajaribu kufanya hivyo ili aweze kuingia.
Sawa, sawa, sawa kabisa. Basi
Ameshaingia tayari, yupo. Mpandishe juu.
Subiri, Simoni anayemwona mpandisha hapo. Mimi Simoni hapa.
Naona katoka tena.
Katoka tena eh?
Sheikh Mohamed, mimi naomba nitoe ushauri kidogo, samahani,
Tafadhali Bwana Haji, tunakukaribisha.
na nitakuwa na ya kuchangia. Wacha ni, wakati tukiwa tunajipasha kumsubiri Bwana Waziri Mudrik. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu Bwana Haji.
Nashukuru na pole sana kwa Mheshimiwa Waziri, inaonekana badala ya umeme kivunge tuna internet kivunge sasa. Kwa hivyo ni mambo ya kuyaboresha, na sikuwa nikifuatilia ipasavyo kwa sababu niko mbioni kidogo hapa kwa yaliyosemwa, lakini nipendelee ushauri wangu kwamba tuendelee na kujadili na tutakapouzungurusha huu mjadala ukawa ni Q&A, masuala na majibu, tutakuwa nadhani hatukuwafanyia haki Wazanzibari. Ni vyema kwa sisi kutoa mawazo yetu kutokana na ukodishwaji wa visiwa Zanzibar, faida, matatizo, pamekosekana wapi, tunashauri nini kitakachoweza kuboresha iwapo tutakwenda katika mustakabali huo, na hizo ndio sema changamoto zake, manufaa na changamoto zake. Mheshimiwa Waziri atakuja hapa atajibu masuala na wengi wetu pengine tutakuwa hatutoridhika na majibu yake au tutaridhika na baadhi ya majibu yake, lakini nadhani haitakuwa lengo la ukumbi huu. Kwa hivyo tukiwa tunamsubiri tuendelee, na mimi nitaka nianze kidogo kwa kuzungumza. Amegusia hapo Mheshimiwa Waziri kwamba si jambo la geni hili ukodishaji wa visiwa, kwa sababu tumeona kumekodishwa Bawe, kumekodishwa prison hii inaitwa Prison Island, Mnemba Island na visiwa vingine. Nadhani hapa suala la kuzingatia ni kwamba tunapata impact gani katika uchumi na wananchi wa Zanzibar katika ukodishwaji wa mali asili hizi, wa rasilimali hizi. Na naposema mali asili, kwa sababu hizi mbali ya mafuta, karafuu, nazi, hali ya hewa nzuri, hivi visiwa pia ni rasilimali kwa Zanzibar. Na kwa bahati mbaya sana, ukitizama kwa mfano kisiwa cha Mnemba ambacho husikia watu wakikiita kisiwa cha Bill Gates, mimi hujiuliza kwa nini cha Bill Gates, kwa kinunua, kwa kikodi na kwa kuwaje, lakini tusiende huko. Lakini ukitizama mfano watu wanaozunguruka maeneo ya kisiwa cha Mnemba ambacho kimekodishwa kwa miaka 90 ni watu masikini ambao tumewashuhudia katika mitandao hii ya YouTube wakieleza hiyo nyama Kuila kwa wao mwaka mzima. Mzee wa miaka 80 70 hajawahi kula nyama kutokana na dhiki. Nyumba zao ni mazingira ya kutisha, hali zao za huduma kiakuli ni za kusikitisha. Nazungumzia hii njia unaopita ukaenda ukapanda gari kule ukaelekea huko Mnemba kwenye kisiwa, nishaipita mimi miaka hiyo. Lakini zaidi nataka kusema ni kwamba tunapata manufaa gani ambayo yanakuwa na impact, tuseme kama ni employment kwa vijana wetu, ni manufaa gani? Sasa katika hili jana mimi nilijaribu kupitia kidogo kisiwa cha Seychelles, nikajaribu kuangalia private island walizonazo pale na ni namna gani wanavyoziendesha walipoamua kuzikodisha. Nikaangalia kwa haraka haraka rate za baadhi ya visiwa hivyo kwa kukaa tuseme kwa usiku mmoja. Kwa hivyo nikaona hapa baadhi ya mambo: two bedrooms, three bedroom, sleeps for four, euro kinaanza na bei ya euro 7,560 hadi kufikia euro 96, sorry, hadi kufikia euro nadhani 9,600 kwa usiku mmoja, na bei hiyo imekwenda mpaka kufikia baadhi ambavyo vinakwenda katika two bedrooms, one bedroom, sleep four, euro 7,100 hadi euro 8,100. Sasa hapa Bwana Ibrahim pia amegusia kwamba kisiwa cha Mnemba ni katika visiwa ambavyo vina sifa ya kipekee duniani. Utakapokwenda pale Mnemba ni mabanda ya makuti yaliyojengwa, na nadhani hakuna kitakachokufanya ujisikie umeona kitu cha kukutisha, lakini kisiwa ambacho kimekodishwa, faida ya kisiwa kile inakwenda wapi, na kwa ufupi imebadilisha vipi maisha ya Wazanzibari au pato lake limeonekana katika maeneo gani? Kwa sababu tunashuhudia bado maeneo yale ni maeneo ambayo ya maskini, na lengo si kwamba labda kisiwa cha Mnemba kiwanufaisha watu wa Matemwe na maeneo hayo, lakini ingelikuwa ni afadhali vyema kuweza kuangalia kwa kufanya feasibility studies ya hivi ambavyo vimeshakodishwa vituo vya Chumbe na Prison Island na huku Mnemba vina tija gani? Sasa tunakwenda katika kuvikodisha visiwa vilivyobakia na hatujajua wakodishaji hawa wanataka kuvifanyia biashara gani. Unapozungumzia kisiwa private island, na naamini watu wa ZIPA watakuwa pengine wapo hapa, ningekuwa vyema wakaajiriwa wakaalikwa wakatueleza hasa unampa mtu private island, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na shutuma kwamba hata pengine baadhi ya visiwa hivi vya kina Mnemba sijui vikitumika kwa mazingira mengine kama adha ya yaliokuwa si ya kuvutia na si ya natafuna maneno hapa, siwezi kuzungumza kitu ambacho kama nimekisikia sina hakika nacho.
Ya, nipo
Naam,
nafikiri nipo tayari nimerudi.
haya, shukran. Basi nikuachie spika, uendelee mheshimiwa Bwana Mudrik.
Ah, asante jamani, poleni sana. Yaani unajua mimi ni mwakilishi ambaye niko jimboni na jimbo langu ni rural. Sasa nikiwa nimerudi nyumbani huku network inakuwa shida kidogo. Sasa nafikiri lakini sasa hivi nasikika vizuri.
Tunakusikia
Loud and clear. Loud and clear.
Sasa hivi una vizuri kabisa.
sawa. Kwa hivyo tuendelee.
Okay, asante.
Unakumbuka ulipofikia?
Ah,
Ulipofikia mara ya mwisho ulikuwa unazungumzia kuhusu mifano vilivyokodishwa tayari Bawe, Chapwani na Changuu, na tukaachia hapo. Kwa hivyo tuendelee mbele.
Ni kitendo ambacho sio unprecedented kwa sababu tayari mchakato huu ulishaanza tangu serikali ya awamu ya saba na studies mbalimbali zilishakuwa commissioned. Majadiliano yalifanyika katika ngazi mbalimbali. Iliundwa timu ya wataalamu kutoka kwenye mawizara kwa maana ya makatibu wakuu, alafu ikaundwa na timu ya uongozi ambayo ilikuwa inaongozwa na baadhi ya mawaziri na maamuzi yalipita kwenye cabinet. Lakini bahati mbaya sana wakati timu hiyo inawasilisha maoni na mapendekezo yake hapakuchukuliwa tena maamuzi sasa ya utekelezaji. Kwa hiyo lakini hata hivyo kama ambavyo tunafahamu tuna baadhi ya visiwa ambavyo hapo nyuma tayari vilikuwa vimeshaanza kukodishwa Changuu, Bawe, Chapwani, kwa maana ya Prison Island, hivi vyote tayari vilikuwa vimeshakodishwa.
Na tulipokuja sasa kufanya tathmini ya faida ambayo imepatikana na ya serikali tangu kukodishwa kwa hivi visiwa, tukaja tukagundua kwamba ni kidogo sana ambacho serikali imeweza kunufaika na ukodishwaji wa hivi visiwa vitano ambavyo nimevielezea. Na tunaangalia aspects mbili. Aspect ya kwanza ni aina ya uwekezaji ambao upo pale katika kile kisiwa, na tulipokuja kuona kwamba ule uwekezaji ambao uko pale ulikuwa ni uwekezaji ambao ni wa kienyeji sana, yaani hauendani na hadhi na mandhari na siha ya lile eneo lenyewe ambavyo jinsi lilivyo, kwa maana ya kile kisiwa. Lakini vile vile hata katika ulipaji wa lease ya ardhi au lease ya kile kisiwa tumekuja kuona kwamba kisiwa ambacho labda kilikuwa serikali inapokea lease kubwa ni kisiwa cha Mnemba ambapo tulikuwa tunapata dola 5,000 kwa mwaka, lakini hivi visiwa vingine ilikuwa ni less than dola 2,000 kwa mwaka. Kwa hiyo yale manufaa mapana ambayo tulikuwa tunayoongelea kwamba hivi visiwa vyetu tutanufaika navyo vipi kama wananchi au kama Wazanzibari, tulikuwa hatuyaoni, na ndio maana sasa ikabidi tupitie upya baadhi ya mikataba, na ni kweli baadhi ya mikataba tukaifuta, baadhi ya mikataba tukairenew, lakini kwa conditions sasa kwamba uwekezaji ambao utafanyika pale utakuwa ni uwekezaji ambao una hadhi ya kile kisiwa na mandhari yake. Na wataalamu wote ambao wanafahamu kuhusu setting ya kisiwa, kisiwa peke yake kama kisiwa ukichukua zile features zake kama ni mchanga, coral, samaki, zile coral reefs na vitu vingine kama hivyo, yenyewe ile tayari unaithaminisha ni kitu ambacho kiko kina value au kina thamani kubwa sana. Kwa hiyo hata uwekezaji wake lazima uwe ni uwekezaji ambao unaendana na kile ambacho tayari Mwenyezi Mungu ameshawabariki. Na katika kulifanikisha hilo, ndio maana sasa tukasema kwamba hili zoezi inabidi tulipitie upya. Unajua sekta ya utalii ndio sekta mama ambayo inachangia uchumi au pato la taifa. Zaidi ya 30% ya GDP ya Zanzibar inategemeana na uchumi. Na serikali ya awamu ya nane ilipokuja ilikuja na ajenda kwamba tunataka utalii ambao utakuwa unanufaisha watu wote, kwa maana sasa ni kutanua ule wigo wa utalii wetu. Lakini na focus nyingine tukasema kwamba lazima tuwe tuna focus katika utalii ambao utakuwa ni utalii wa high end. High end low volume tourism. Ni aina gani, ni hatua gani ambazo tunazichukua kuweza kufikia hatua hiyo? Tukaona kwamba tuanzie sasa katika visiwa vyetu, tuangalie models za wenzetu akina Mauritius, akina Seychelles, akina hawa nani Maldives, wao wame leverage vipi visiwa vyao kwa ajili ya kuattract high end investment, lakini high end tourist. Na tukaona mifano mizuri tu kwamba ukiangalia kwa wenzetu Maldives kule, baadhi ya visiwa vyao wanavikodisha mpaka dola yani mtalii anapoenda kukaa katika vile visiwa kwenye villas ambazo zimejengwa kule. Sasa hiki ndio kitu ambacho tu vimarket na tuhakikishe kwamba tuna invite investors ambao kweli wanao uwezo wa kuweka high end, high value exclusive properties ambazo mtalii hata ukija ukimwambia kwamba per night unatakiwa ulipe dola 30,000, basi anakuwa haoni tabu. Kwa hiyo ni mchakato ambao umelenga kwa kuangalia maslahi mapana ya taifa, lakini umelenga kwa kuangalia dhamira ya serikali ya kutanua wigo wa utalii, badala ya kuangalia volume tuangalie quality ya watalii ambao wanakuja, lakini umelenga pia kwa kuimarket zaidi Zanzibar kwamba unapokuja Zanzibar sio lazima uende Matemwe, Paje au Nungwi na maeneo kama hayo, lakini kuna visiwa vidogo vidogo ambavyo unaweza kwenda ukakaa ukatalii exclusive, ukakaa na familia bila ya kubugudhiwa, lakini ukapata huduma ambayo ni 6 star, 7 star Seven star service. Na ili kuweza kufanya hili sasa, mchakato huu niseme kwamba
Tumempoteza au mimi tu
Umepotea, tumepotea mheshimiwa
tena eh.
Mheshimiwa yuko kwenye simu kidogo.
Okay, sawa, asante. Kwa hivyo naam,
Mohamed.
Halo?
umerudi mheshimiwa, endelea. Ulikuwa ulipotea
Okay. Kwa hiyo ikaundwa timu ya wataalamu ambayo iliongozwa na mamlaka ya uwekezaji yenyewe ZIPA kwa ajili ya kuanza kufanya tathmini sasa ya kila kisiwa, kuangalia mandhari yake, kuangalia features zake ambazo zipo pale ili kuweza kupata wawekezaji ambao wataweza kuendana na mandhari ya kile kisiwa. Kwa hiyo ikatolewa tangazo, ikawa kulikuwa kuna tangazo la ndani, lakini vile vile tukatoa tangazo kutoka kwenye vyombo vya habari vya kimataifa na outlets mbalimbali za kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni global announcement ya expression of interest kwa ajili ya kupata wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza katika visiwa vyetu. Na lile tangazo lilikaa takriban mwezi mzima ili kuweza kutoa nafasi kwa wawekezaji kuweza kuapply, na tunashukuru kwamba katika hatua ya mwanzo tulivitangaza visiwa 10 na mwamko ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha kwamba ikafikia hatua tukaombwa kwamba tuongeze muda wa kupokea zile applications kwa sababu applications zilikuwa nyingi na wadau wengi wakawa wanaibuka siku hadi siku. Kwa hiyo tukaongeza mwezi mwingine mmoja ili kutoa nafasi kwa wadau wengine ambao walikuwa na nia ya kuwekeza waje kuomba na hatimaye kuweza kuwekeza. Sasa hiyo ilikuwa ni hatua ya mwanzo, lakini hatua ya pili sasa ilikuwa ni kukaa na kuchanganua kila mwekezaji, kuona ile concept yake, dhana yake ambayo anakuja nayo ya uwekezaji na tuka categorize kwamba okay, wewe katika kisiwa labda mwekezaji ameomba kisiwa cha Bawe, Bawe kuna features hizi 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 na hizi. Je, huyu mwekezaji ambaye ameomba au hawa wawekezaji ambao wameomba wana uwezo wa kufanya uwekezaji huo? Je, wanayo historia ya kutunza mazingira? Kwa sababu pia lazima tuzingatie kwamba hivi visiwa viko sensitive kwa maana ya ikolojia ambayo iko pale. Kwa hiyo ilikuwa lazima unapompata mwekezaji awe ni mwekezaji ambaye ana uwezo kwanza wa kuwekeza, lakini vile vile ana uwezo wa kufanya uhifadhi wa mazingira ambayo yanaizunguka.
tena, ama mimi tu?
Hasikilikani.
Asikiki, asikiki.
Mheshimiwa kapotea kidogo, naona yuko muted.
Mohamed, ongea na mtu wa Zantel basi apate mheshimiwa wetu apate fluence.
Ah, wazo zuri, wazo zuri Ibrahim. Subiri tuangalie kama tunaweza kumtafuta mtu wa Zanzibar akatusaidia saa hizi nini, lakini wazo zuri Ibrahim, asante. Wacha tufanye kazi. Bwana Mudrik, unatusikia? Mike imezimwa. Ndio hasara kubwa leo hii, kwa sababu ulikuwa ni muda mzuri.
Hii mechi ije irudiwe.
Naona kwa hakika ni muda mzuri, ilikuwa ni fursa nzuri sana kuweza kupata maelezo na kujibu maswali, kuuliza maswali na kutoa maoni kadhalika, lakini mawasiliano mabaya. Bwana Mudrik, unatusikia? Salma, Salma, wewe uko nyumbani huko?
Eh, namjaribu.
Naona kama karudi hivi.
Okay.
Bwana Mudrik, umerudi?
Yes. Kwa hiyo tumehakikisha kila mwekezaji kwa kukidhi vile vigezo
Umerudi?
Oh, maskini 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 maskini, leo tuna tatizo kubwa sana. Do Salma, jaribu hili kama uwezekano upo, uchukue ushauri wa Ibrahim ufanye kazi hapo, kama kuna watu wa Zanzibar ambao wanafahamu wakati tunamsu mawasiliano mabaya sana.
Nafikiria nafikiri Da Salma itabidi ufanye.
Eh, na ku, unasema ni kwa ushauri gani? Eh, sijakusikia.
Da Salma, unanisikia?
Naam, nakusikia.
Mpigie simu yeye, mwache atoke, mpigie simu alafu wewe ndio ukae katika Clubhouse. Kwa hiyo utakuwa unaongea, atakuwa direct anapita katika simu yako, sisi tunapata kumsikia huko. Sawa, yeye mwache atoke kabisa kwa muda.
Vipi? Ehe, ehe,
Mpigie simu ya kawaida, alafu wewe hiyo simu yako weka loudspeaker hapa, sisi tutakuwa tunasikia.
ehe.
Unaona?
Haya, sawa. Haya.
Bwana Mudrik, tunakuona kama mic yako ina wakawaka,
Yes, na
watusikia?
imenipa notice hapa kwamba signal yangu iko weak. Sasa sijui kama nasikika tena hapo.
Ni kweli hapo tunakusikia vizuri saa hizi, lakini tunaogopea kwamba asije akasuka. Kwa hivyo tumeamua au tumepata ushauri hapa kwamba upigiwe simu hapo moja kwa moja saa hizi, halafu anakupigia wewe uzungumze, yeye atakuwa ameweka katika Clubhouse, yani wewe uzungumze kwa simu moja kwa moja. Salma, uwezekano upo?
Eh, uwezekano upo, lakini mazali sasa hivi anasikika, tumwache aendelee, alafu ikikatika sasa ndio mimi nitafanya hivyo.
Haya basi, endelea bwana Mudrik,
Haya.
endelea bwana Mudrik.
Okay, kwa hiyo nimefikia pale ambapo tulisema tunapo scrutinize wale wawekezaji kwamba tumewaweka katika rankings mbalimbali, tumewapa grades kwamba wewe ni A, wewe ni B, wewe ni C, na hivyo zilikuwa determined kutokana na aina ya concept ambayo amekuja nayo, mtaji ambao amekuja nao, lakini vile vile uwezo wake wa masuala ya uhifadhi wa mazingira.
Naam,
Hivyo ndo vigezo vikubwa vitatu ambavyo tumeviangalia kwa ajili ya kutoa zile rankings. Lakini kikubwa hasa kilikuwa ni hili swala la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tunafahamu kwamba mazingira ya kisiwa ni mazingira ambayo yana ekolojia iko sensitive sana, kutokana na vitu ambavyo viko pale kama ni matumbawe, samaki aina mbalimbali ya samaki, mchanga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima tujiridhishe kweli kweli kuona kwamba huyu mtu kama anayo background ya kuweza kufanya uhifadhi wa mazingira na watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba labda pengine huu mchakato haukuwa ni wa wazi au umefanyika kisirisiri sana, lakini kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, naweza kusema kwamba huu mchakato ulikuwa ni wa wazi sana na umefata taratibu zote kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu za nchi, na kama ambavyo nimesema, tenda ambayo ilitoka ilikuwa ni international announcement ambayo ilikaa katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kwa zaidi ya miezi 2, na tuli extend mpaka deadline ili kuweza kuhakikisha kwamba wadau wote ambao walikuwa na dhamira ya kushiriki basi wanapata kushiriki. Yeah. Ninasikika bado?
tunakusikia vizuri sana kabisa, tunakusikia bado vizuri.
Okay, sawa. Sasa tukija mchakato wenyewe, katika miongoni mwa requirements ambazo tuliwaambia wale wawekezaji wetu kwamba kwa sababu tumekuwa ya kisiwa, tukasema kwamba lazima kabla hujawa awarded, yani ukishakuwa awarded kile kisiwa utupatie kitu kinaitwa lease acquisition cost, ama kwa lugha ya Kiswahili wanaita mahari, ili tuonyeshe kwanza ile commitment yako ya ukweli kama kweli unao uwezo wa kuwekeza katika kile kisiwa, basi utangulize kwanza fedha ama hii lease acquisition cost ambayo itaipa assurance serikali juu ya uwezo wako, lakini itaipa assurance serikali juu ya commitment yako ya kutaka kuwekeza katika kile kisiwa.
Na hili lilipokelewa vizuri na limeratibiwa vizuri, na mpaka tunakamilisha hatua ya mwanzo ya utoaji wa visiwa vile 10 vya mwanzo, tulipata zaidi ya dola milioni 15 katika upfront kama lease acquisition cost, ambapo wastani kwa kila kisiwa ile LAC ilikuwa ni dola milioni 1.5, lakini kuna wadau wengine walilipa mpaka dola milioni 3, na hii tofauti inakuja kutokana na mandhari ya kile kisiwa na zile features ambazo zipo katika kisiwa husika. Lakini baadaye tukasema pia kwamba tuangalie na lease yenyewe sasa ya mwaka ambayo unapaswa kulipa. Nilitolea mfano katika visiwa vyetu hivi ambavyo tulikuwa tumeshaanza kuvikodisha akina Mnemba na Bawe na Changuu, serikali ilikuwa inapata pungufu less than $2,000 kwa mwaka, lakini sasa tukasema tu revise kwamba angalau basi minimum kutokana na features ambazo zipo katika kisiwa isipungue dola 150,000 kwa mwaka, na hiyo pia wawekezaji wetu wameridhia. Sasa tukija katika capital, kiasi cha fedha ambacho kinawekwa katika uwekezaji kwenye hivi visiwa, na tukumbuke kwamba sisi target yetu ilikuwa ni high end. Kwa hiyo kiasi cha capital ambacho kinawekwa katika hiki kisiwa ni wastani wa dola milioni 60. Kwa hiyo ile investment capital kwa ujumla katika kila kisiwa haipungui dola milioni 60. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano kisiwa cha Bawe, kisiwa cha Changuu, kisiwa
Oh, oh, mawasiliano.
cha Pwani pale, zile concept ambazo tumezipokea kwa wawekezaji, visiwa vyote vitatu hivyo vina ni kwa kiasi gani ambapo serikali inapokuwa ipo serious katika na watu vile vile ama wawekezaji ya utekelezaji wa maamuzi hayo. Natumai bado ninasikika.
Naam,
Unasikika, unasikika, endelea, endelea.
endelea.
Haya. Sasa aspect nyingine ni jinsi gani wananchi wetu ambao wanaishi katika visiwa hivi.
No, Mheshimiwa Waziri, kuna figures ulizitaja hapo, ulipotea kama nusu dakika, tukazungumza kwamba wastani 60M million dollars, lakini kuna figures nyingine ulitaja tukasikia tu 80, lakini figures zile tusikie uzuri please.
Yeah, ndio. Yeah. Okay. Nilisema wastani ni dola milioni 60 ya uwekezaji, lakini ukichukua visiwa vitatu hivi ambavyo nimeviainisha Bawe, Changuu na Prison, hivi concept zake wawekezaji wameweka capital yao ni dola milioni 80 kwa hivyo visiwa vitatu. Na imesikia
Tumekusikia, naam. Asante, tumekuelewa vizuri.
yeah.
Mhm.
Sawa. Sasa tuje katika hii aspect ya jamii ambazo zinaishi katika hivi visiwa au ambao wanafanya shughuli katika hivi visiwa. Kimsingi wawekezaji hawa ambao tayari wameshakuwa awarded hivi visiwa wanasainishwa mikataba na ile mikataba inabainisha matakwa ya serikali vis-a-vis obligations za kwa wao kama wawekezaji katika maeneo hayo husika. Na tulishafanya vikao vingi sana pamoja na wenzetu wa local government, kwa maana ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini vile vile timu ile ile ya ZIPA inashirikiana kwa karibu sana na jamii, kwanza kutoa elimu ya dhamira ya serikali ili waweze kuelewa dhamira nini hasa ya serikali katika uwekezaji kwenye hivi visiwa, lakini vile vile kuweza kubainisha changamoto ambazo wananchi au wavuvi katika maeneo yale wanakabiliana nazo na hatimaye kuweza sasa Kumweka mezani mwekezaji ili na yeye aweze kuona zile changamoto na kuweza kuzipatia ufumbuzi. Kwa hiyo
Oh,
kuna concern kwamba labda
slow,
Husikiki Mheshimiwa Mudrik. Mheshimiwa Mudrik husikiki.
mawasiliano mabaya, hatukusikii bwana Mudrik.
wavuvi
Ngoja nijaribu kumpigia simu.
ambao walikuwa na madiko yao pale watahamishwa.
Mheshimiwa Mudrik, Mheshimiwa Mudrik, inabidi ukazane, minara iongezeke jimboni huko.
The truth is very contrary na hicho ambacho kinasemwa. In fact, kinachotakiwa wawekezaji katika ile mikataba wanaambiwa kwamba
Mheshimiwa Mudrik.
Hakusikii Ali, eti anaongea wewe mwache.
muboreshe mazingira ya hawa wavuvi. Kama walikuwa wana madiko basi tuweke madiko ambayo sasa yatakuwa yana utaratibu maalum, kuna miundombinu mizuri inaeleweka, lakini vile vile kuweza kuweka
Sasa amepotea moja kwa moja sasa. Sasa
Shehali, Shehali,
na
Ngoja nimpigie, nampigia.
Mheshimiwa ni jimbo gani jamani? Tuongeza minara, ongeza minara.
ndo kwa kweli inatunyima utamu kwa sababu haya maswali yote mengi ambayo huko nyuma tulijiuliza, naona kama ameendelea kuyajibu kabla hujaingia kwenye mjadala halisi wenyewe, na bahati mbaya ni kwamba hatumpati kwa ufasaha. Inasikitisha kusema.
No, naomba kushauri.
Lazaro, tunakusikia umesema hapo.
Ndiyo, naomba kushauri kwamba kama dadangu Salma atakuwa na simu ya pili anaweza akampigia basi akaweka loudspeaker ile simu ya pili na hii akaweka pia loudspeaker, basi tungeweza kumsikia kwa kupitia simu ya kawaida. Kwa hiyo anaweza akafanya hivyo kama atakuwa na simu mbili, tutamsikiliza vyema.
Asante, asante. Nadhani mara mtu wa pili atashauri wewe, kwa hivyo tunaomba.
Ushauri tumeshauzingatia na nimeshampigia simu kwamba ili nimconnect kwenye simu yangu, lakini kaniambia nimsubiri kidogo ajaribu tena, kwa sababu ye mwenyewe ndo anahangaika hangaika.
Haya, sawa sawa, asante, asante. Kwa hivyo labda wakati tunamsubiri atakaporejea, kuna mtu ambaye ana jambo la kuzungumza au tupitie mapitio ya bule ambapo ametupitisha yeye. Je, Bwana Ussi ana kuzungumza, Bwana Haji, Bwana Salim Amar, Mheshimiwa Juma Kombo Hamad, Bwana Ussi?
Mi ningeshauri tu kabla hajarudi, labda ungetupitisha tena kwa watu ambao wameingia, kuifanya kama ni refresh, halafu tutaangalia muda ambao atarudi. Ikiwa atachelewa, basi tunaweza tukachangia mpaka atakaporudi, la akiwa amerudi.
Ame- Amesharudi, amesharudi, amesharudi.
Nimesharudi, nimesharudi.
Haya, asante, endelea mheshimiwa.
Ah, okay, sawa, unaweza kuendelea.
Ah, okay, asante.
Asante.
Jamani, poleni sana, mtaniwia radhi. Sasa nilikuwa kwenye swala lile la mahusiano baina ya mwekezaji na wananchi ambao wapo katika visiwa tayari ama wananchi ambao wanafanya shughuli zao katika visiwa ikiwemo masuala ya uvuvi pamoja na kilimo.
Ah.
Kwa upande wa swala hilo, serikali imeweka utaratibu mzuri ambao tunaendelea nao kwa sababu hili ni zoezi ambalo ni endelevu, na hilo ni kuwashirikisha sasa wenzetu wa tawala za mikoa, local government. Na binafsi nilifanya vikao mbalimbali na wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya, kwanza kuwajengea wao wenyewe uelewa wa dhamira ya serikali, Lakini vile vile tukaunda na timu ambayo inafanya hii kazi kwa karibu sana na wenzetu wa local government kuhakikisha kwamba inashuka kwa wananchi kukusanya maoni yao, lakini vile vile kuweza kujua hali halisi ya mazingira ya pale yakoje, kwa maana ya kupata ile tathmini au picha halisi kwamba je, wananchi wameipokea vipi swala hili. Kwa hiyo sehemu nyingi ambazo tumeenda, ukiachilia mbali kisiwa cha Tumbatu, imekuwa ni very positive. Wananchi wanasema sawa, tunaelewa, tunakubali, lakini na sisi tuna matakwa yetu, tuna A, B and C. Kuna wengine ambao wanasema kwamba sisi tuna program hapa za uhifadhi, lakini tunakosa dhana za kufanya labda doria. Kwa hiyo tutamtarajia mwekezaji atuwekee boti, atuchangie mafuta, awalipie ma rangers wetu na vitu vingine kama hivyo. Kuna wengine wanasema kwamba sisi tuna shughuli labda za mwani au za pweza, tunahitaji dhana, tunahitaji elimu na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi vyote vinakuwa ni vitu ambavyo viko binded kwenye contract baada ya serikali kwamba imeshafanya ile kazi ya kukusanya maoni. Kwa hiyo tuna taarifa nyingi sana ambazo tumezipokea kupitia hizi stakeholders meeting, na tunahakikisha kwamba tunatekeleza ile aspect ya corporate social responsibility kwamba inabaki pale pale, lakini corporate social responsibility ya uwekezaji katika visiwa ina base zaidi katika economic empowerment. Maana tumezoea kuona kwamba CSR labda ni kuchimba visima na kujenga mashule, lakini CSR katika visiwa kwa sababu tayari tuna aspect ya shughuli za kiuchumi ambazo zinaendelea kwa wananchi. Kwa hiyo kikubwa kinachoangaliwa ni kuona namna gani yule mwekezaji anaweza kuwa sehemu ya shughuli za uchumi za wanajamii ambao wanaishi pale, kwa maana ya kuendelea kuwajengea uwezo, lakini vile vile kuwasaidia katika zana ambazo wanazihitaji na hata kuwa ni wanunuzi sasa wa zile bidhaa ambazo wananchi wanazizalisha. Kwa hayo ni mambo ambayo tunayafunganisha katika mkataba, na Mwenyezi Mungu akijalia, wakati tunapokuwa tunaendelea sasa katika uwekezaji wenyewe na hatimaye hii miradi ikasimama, basi ni wajibu wetu kama serikali kuhakikisha kwamba wawekezaji hawa sasa wanatekeleza yale makubaliano yao ambao wamekuwa nayo na wanajamii hao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba zoezi hili. Okay, but let me finish to talk first. Okay, let me finish to talk. Okay. Sorry, ameingia kijana wangu kidogo.
Naam, naam, hakuwa neno. Naam, endelea tu.
Oh, yeah, kwa hiyo hapa aspect ambayo imebaki kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakusanya hayo maoni vizuri na yanakuwa documented vizuri, lakini vile vile kuja kuwa hold accountable wawekezaji wetu kwamba kweli wanaweza kwamba wanasimamia yale makubaliano ambayo wamekuwa nayo na wananchi wetu. Na niseme tu kwamba mpaka sasa hivi kwa hatua ya namna ambavyo tunaenda nalo hili jambo, tunaenda nalo vizuri sana, isipokuwa tu nilifanya ziara kidogo kule kisiwa cha Tumbatu kwa ajili hiyo hiyo kama ni sehemu tu ya kwenda kukusanya maoni na kusikiliza wananchi. Na Tumbatu kidogo kumekuwa kuna challenge, na nafikiri wengi ambao pengine wamekuwa wakifuatilia habari wameona msimamo ambao wananchi wa kule wamekuwa nao juu ya uwekezaji katika kisiwa kile cha Popo. Na bila shaka sisi kama serikali wajibu wetu ni kusikiliza na kuwafanyia kazi maoni. Wanatumbatu wameeleza kwamba sisi katika swala la uwekezaji kwenye aspect ya utalii bado hatujawa tayari, lakini uwekezaji mwingine wowote tuko tayari kuupokea, na sisi kama serikali tumepokea kwa sababu wizara yetu ni ya uwekezaji. Kwa hiyo kama aspect ya utalii wanaona kwamba bado hawako tayari nayo, basi sisi tutakaa nao pamoja kuangalia labda ni uwekezaji gani mwingine ambao wangehisi unafaa kule.
Lakini maeneo mengine yote ambayo yamebaki katika hivi visiwa vingine ambavyo tumevitoa katika awamu ya mwanzo, tunaenda vizuri. Awamu ya pili tumeenda vizuri. Kwa hiyo jumla sasa hivi tuna visiwa 19 ambavyo tumevitoa kati ya hivyo 56, lakini tumesema kwamba sasa tustopishe kwanza hili zoezi, tuone kwanza utekelezaji katika hivi visiwa ambavyo tayari vimeshapatiwa wawekezaji wenyewe kwa ajili ya kuanza kuvidevelop. Tukishaona mwenendo wake, then pengine tutaangalia sasa kuja kuangalia vile visiwa vingine kama tunaweza tukavitoa, lakini kwa sasa tumelisitisha zoezi kwa hapo, na kama ambavyo nilitangulia kusema hili ni zoezi ambalo ni endelevu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kama serikali kuendelea kujipanga vizuri tu kuhakikisha kwamba kwanza tunawasimamia wawekezaji wetu vizuri, swala la compliance linakuwepo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba jamii zetu ambazo zinazunguka hivi visiwa ama wanaishi katika hivi visiwa wanaendelea kunufaika na uwekezaji huu ambao unakuja. Lakini vile vile swala la uhifadhi wa mazingira nalo linasimamiwa vizuri ili kuhakikisha kwamba tunalinda ile rasilimali yetu kwa vizazi vya sasa, lakini pia na vizazi ambavyo vinakuja. Na mimi naamini kwamba kwa sababu hichi kitu ambacho tunakifanya sio unprecedented, ni tuna mifano mizuri tu ya wenzetu ambao wamefanikiwa katika hii ajenda ya kukodishwa visiwa. Kwa hiyo naamini kwamba tutanufaika endapo tu tuta enforce yale matakwa ambayo tayari tumeyabainisha kimkataba na wawekezaji wetu hawa. Na mimi ningependelea sana pengine tungepata fursa ya kuona zile concept za hawa wadau ambao wameshinda. Mtashangaa kweli kweli kwa aina ya projects ambazo wanataka kuziweka, na kwa kweli inaenda kubadilisha mandhari ya visiwa vyetu kuhusu ule uwekezaji ambao tunaita ni high end, high value tourism. Yaani hii tunaileta Maldives katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo zaidi hapa ni kuomba Mwenyezi Mungu tujalie kwamba tufanikishe azma ambayo tulikuwa nayo, lakini vile vile kuendelea kupata mashirikiano na wananchi wetu na wawekezaji pamoja na wadau wengine mbalimbali ili kuweza kuona tunafanikiwa katika hili. Azma na malengo yani nia ambayo ipo au nia ambayo serikali ilikuwa nayo ni safi. Tunachotaka kuona ni nchi yetu kuweza kunufaika na rasilimali zake ilizokuwa nazo, kutanua wigo wa utalii ambao tulikuwa nao, isiwe focus tu katika utalii wa aina moja, lakini vile vile tunajua kuna clientele kubwa huko duniani ambao wao wanatafuta exclusivity tu, wanatafuta maeneo wakajifiche tu kwa miezi miwili wapotee. Kwa hiyo tunajua kwamba ile market ipo. Sasa namna ya kuicapture manake lazima utengeneze hiyo miundombinu ili watu wa aina hiyo waweze kuja. Lakini kupitia ile LAC ambayo tumeipata, ambapo mpaka taarifa za mwisho tunapokea tumeshafikia dola milioni 19. Hizo ndo pesa ambazo tutakuja kuzitumia kusogeza ile miundombinu ya msingi, kwa sababu visiwa hivi havina miundombinu, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna mabarabara. Kwa hiyo tunatarajia pesa ile ile ambayo tumeipata kama LAC ndio hiyo ambayo itaanza kusogeza angalau zile huduma muhimu za msingi, lakini vile vile kuanza kuwasaidia wavuvi wetu ambao wanafanya shughuli zao katika hivi visiwa pamoja na wakulima wetu vile vile, ili wakati tunamsubiri mwekezaji, lakini sisi huku serikali nao tuweze kuianza hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuko vizuri katika jambo hili na tutaendelea kuelimisha wanajamii. Binafsi tayari nimeshapanga media tours mbalimbali ambazo zitakuja kuanzia mwezi wa 7. Itakuja kuongea na vyombo mbalimbali ikiwemo Star TV, Clouds, TBC kwa ajili ya kuelezea hasa nini hasa dhamira ya serikali wakati inaposema nataka kuvikodisha hivi visiwa vyetu. Kumekuwa kuna mijadala ya moto ndani ya Baraza la Wawakilishi, baadhi ya wajumbe ambao majimbo yao ya visiwa hivi vinawagusa, lakini Najua yote yalikuja kwa sababu tu labda pengine information zilikuwa haziwafikii au hawajawa au pengine hawakuwa katika sehemu ya kupokea yale maoni ya wadau, lakini tumeweza kutuliza lile joto na nashukuru sana wajumbe wenzangu wa Baraza la Wawakilishi wametuelewa sana, na Mheshimiwa Rais mwenyewe vile vile kila anapopata fursa na anaelezea hili jambo. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu ni mwanzo na pengine ni jambo geni kwa wengi, lakini baadaye matokeo yatakuja kuonekanika, basi watu watatuelewa na bila shaka wataendelea kutunga mkono ama wataunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuiona kwamba Zanzibar mpya, Zanzibar yenye neema tupu, tunaweza kuifikia. Na kuifikia kwake maana yake ni kutanua uwigo wa utalii, kuhakikisha kwamba serikali inanufaika kikamilifu na rasilimali ambazo ilizokuwa nazo kupitia uwekezaji wenyewe ambao utazalisha ajira za kutosha. Ile supply chain yote, entire value chain nayo itanufaika kwa sababu ukiachilia mbali ajira za moja kwa moja ambazo zitapatikana pale, lakini kutakuwa kuna huduma mbalimbali ambazo zitakiwa ziwasilishwe pale. Uzalishaji pengine katika viwanda nao utaongezeka kwa ajili ya kuhudumia haya maeneo. Kwa hiyo tunaamini kwamba impact yake itakuwa ni pana sana kwa uchumi kutokana na shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea katika visiwa hivi. Na kubwa ni kama ambavyo nilielezea mwanzo, kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunayalinda na kuyahifadhi ili hivi visiwa viweze kuwanufaisha vizazi vijavyo. Labda kwa ufupi tu niishie hapo.